Tunaendelea na sehemu ya 9, Chanzo ni Wewe. Karibu. Aileen kugeuka akamwona mdada asiyemfahamu. We vipi? Aileen alilopoka na mdada huyo kumjibu, kwani vipi? Aileen, dawa lako liko jikoni, nakupa onyo tena, nisikilize kwa makini vizuri tu. Mimi naitwa Joyce, nafikiri jina hili sio geni kwako. Ambaye unamsikiaga ndio mimi. Kwa hiyo nakuomba uachane na Yohana. Kabla Joyce hajamaliza kuongea, kituo alichokuwa akishukia Aileen, gari likasimama. Aileen akacheka kwa dharau na kushuka kwenye daladala hiyo na kuondoka zake. Safari ya Aileen ikaendelea mpaka alipoelekezwa na Yohana. Alifika na kupokelewa na kuendelea kula stari zao. Tukirudi nyumbani kwa mama Lilian, mjomba wake Lilian ambaye ni Hamisi alifika nyumbani, lakini walipofika wakamkuta Ivan peke yake akiwa anacheza game, ila Aileen hakuonekana kwa muda huo. Hawakujali sana, walihisi pengine Aileen katoka tu mara moja, baadaye atarejea. Amsha za kumpokea mgeni ziliendelea, hatimaye usiku kaingia. Aileen haonekani nyumbani. Simu ya Lilian ikaita. Hello Lilian, nimechelewa sababu ya usafiri. Nilikuwa nimefuata dokumenti zangu kwa Angel. Niko njiani nakuja. Aliongea Lilian na sauti ya kesi ikasikika upande wa pili. Lilian alisikia lakini hakujali chochote. Aliamua kukata simu hiyo. Siku zikasonga, mama Lilian akaamua angalau aende kwao akasalimie. Basi litakalokuwa basi na liwe. Tamaa yake ya kwenda kwao haikuisha. Muda wote alikuwa anawaza tu aende nyumbani kwao. Wakapanga safari ya kuelekea mkoani Mara. Walipita vijiji tofauti tofauti na hatimaye kuelekea kijijini kwao, wakiwa yeye, mama Lilian, Hamisi ambaye ni mdogo wake, dereva pamoja na Lilian mwenyewe. Siku hiyo aliondoka naye Aileen akapata uhuru wa kujiachia muda wowote utakao yeye yuko na Yohana. Aileen kwa penzi hilo la Yohana haumwelezi chochote wala kumwambia lolote. Basi hatimaye walioenda kijijini walifika kijijini hapo na kuelekea moja kwa moja nyumbani, kwani walikuwa na gari lao binafsi. Kabla hawajafika nyumbani, lazima upitie kwa bibi yake mama Lilian ndio ufike kwao, kwani kwao ni mbele na kwa bibi yake ni nyuma. Walipofika wakashangaa kuona watu wengi mahali hapo, tena wengine wakiwa wanalia wakiashiria kuna msiba. Moyo wa mama Lilian ulianza kudunda kwa kasi sana. Alitamani kufahamu aliyefariki alikuwa ni nani. Dereva alipaki gari nao kuteremka. Macho ya watu wote waliokuwepo mahali hapo wakageuka kumtazama. Kabla hajapiga hatua, walikusanyika na kumsogelea mama Lilian. Watu hao waliendelea kumshangaa, ndipo mzee ajulikanaye kwa jina la Chacha kuongea. Ili kuingia hapa lazima mila na desturi zifuatwe. Kwanza, nyie watoto mlikosea sana kijiji na kukeuka mila na desturi zetu za hapa, na mlituwekea mikosi, mnatakiwa kupewa adhabu.
Baadhi ya wazee walichangia hilo wazo la kutoa adhabu, ila mzee Matiko akasema tumalize kwanza majanga tulionayo, angalieni tuna msiba na baba yake pia apone, tuitishe kikao cha kijiji na kupewa adhabu. Mzee Matiko alimaliza kuongea. Ama kweli siku hiyo alitusaidia sana, ila nikabaki naendelea kushangaa. Baada ya kusikia taarifa hizo, baba naye anaumwa na si wa kupona leo wala kesho. Sasa na huu msiba ni wa nani? Niliendelea kushangaa nikiwa nimesimama, nikabaki nikitetemeka, mwili wote ukaishiwa nguvu. Nikajikuta nimekaa chini, sikuwa na nguvu ya kusimama, nikabaki nalia tu chini hapo. Lilian alimuonea sana mama yake huruma na kuanza kumbembeleza. Aliyefariki hakuwa mwingine bali alikuwa ni bibi yake Mama Lilian. Mama Lilian alilia sana kwa kumpoteza bibi yake. Alikuwa anampenda sana bibi yake, sema mila zao zikafanya amchukie. Taratibu za mazishi zikaendelea. Kumbuka babake Boke naye alikuwa ni mgonjwa ambaye ni babu yake Lilian. Mama Lilian aliendelea kumhudumia baba yake na kwenda kumuonyesha Lilian kaburi la mama mkubwa, bila kusahau kaburi la bibi yake Lilian. Kwa upande wa Aileen, Yohana alimtawala akili. Kwa vile aliachiwa miradi asimamie, Ivan na Aileen wakagawana, kila mtu asimamie miradi yake. Aileen hakujali chochote, hakuwa na uchungu wa zile mali, kuuza na kutembeza mchicha kwenye miji. Kwa upande wa Mama Lilian, yote hayo Aileen hakuhisi hata tone la uchungu. Alichokuwa akijali yeye ni starehe, kubadilisha mavazi na mitindo ya nywele. Kwake ilikuwa ni kawaida sana. Mbaya zaidi, alikuwa akichukua hela na kumpelekea Yohana. Kwa muda wote huo Ivan hakuelewa chochote, kwani mambo hayo yote Aileen aliyafanya kwa siri bila mtu yoyote kufahamu, tofauti na mpenzi wake Yohana. Mama Lilian aliendelea kukaa kijijini hapo akimuuguza baba yake. Siku hiyo ilikuwa mida ya jioni. Walimtoa nje maana hawezi kutembea wala kukaa. Nikiwa nimekaa kwenye mkeka na Hamisi kumpatia uji wa ndizi za kupikwa. Siku hiyo baba yangu aliongea. Nilishangaa sana. Ikabidi nikae kwa makini nimsikilize baba anaongea nini. Babangu alikohoa mara tatu mfululizo. Ndipo kuanza kuongea, mwanangu, watoto wangu, nawapenda sana. Kwa nini mlitoroka nyumbani? Mngeniambia. Nami wanangu nikawasikiliza. Msingechukua jukumu la kutoroka. Mimi nimeshawasamehe, nanyi naomba mnisamehe kwa yote yaliyotokea. Alimalizia kuongea baba yangu kwa kukohoa. Hatukujibu lolote tofauti na kulia, kwani baba yangu kusikia natamka neno mwanangu au nakupenda mwanangu ndiyo siku yangu ya kwanza toka nimezaliwa. Muda huo nilifikiria pengine ningezungumza naye. Nilichokuwa nikikifata ni kipigo kutoka kwake. Kama ujuavyo, baada ya jambo kutokea, nyingi huwa zinakuwaga nyingi.
Kwa kujutia, na tangia hapo majuto huwa ni mjukuu. Tuliishia tu kulia. Kwa upande wangu nilimwambia baba nimemsamehe, ila nami nilishamkosea. Sina kinyongo tena na yeye, ndio maana nikachukua uamuzi wa kurudi nyumbani, kwani nyumbani ni nyumbani tu, na nyumbani ni mtaa wa mtakuja au mtarudi. Siku hiyo ikapita, nikaamka zangu asubuhi na mapema nikiwa na mwanangu Lilian, tukafata maji. Kwa vile kipindi cha kiangazi maji huwa mbali, tulichelewa kurudi nyumbani, ila kabla sijafika karibu nikaona watu wengi nyumbani hapo. Nilijikuta ndoo iliyokuwa kichwani kwangu ikaanguka chini. Haijalishi niliyatoa maji hayo umbali gani, akili yangu ikaenda mbali sana. Baadhi ya watu waligeuka kutazama kishindo hicho cha ndoo kimetokea wapi. Na kwa upande wa pili walisikika watu wakipiga kelele. Je, kelele hizo na watu hao wengi ambao wako nyumbani ni wakina nani na kuna nini? Na vipi Ailini mjini na Yohana? Mama Lilian akirudi, si atakuta mali zote zimefilisika? Maana Ailini haongezi, ila yeye anatoa, na kama haitoshi anampatia Yohana. Bila kusahau fimbo alizoambiwa baada ya baba kupona, basi wanaingizwa kwenye kikaango. Da, itakuwaje? Usikose sehemu ya 10. Asante na kweli kwa sasa.